Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe na kutani on notification ili kuwa kwanza kupata habari mbalimbali. Ligi Kuu NBC Tanzania Bara inaendelea kuchanja mbuga, ambapo jana tulishuhudia mchezo ambao uliwakutanisha Simba Sports Club pamoja na Ihefu, mchezo ambao ulimalizika kwa goli 2-1. Magoli ya Simba yaliyokuwa kambani na wachezaji Jean Baleke dakika ya 13 pamoja na Moses Phiri dakika ya 65, huku Ihefu goli lao la kufutwa machozi lilifungwa na Ismaili Mgunda dakika ya 15. Sasa baada ya matokeo hayo ya jana, tukienda moja kwa moja kwenye msimamo, anayeshikilia nafasi ya kwanza ni Young African akiwa amecheza mechi 7 akiwa na goal difference ya magoli 16 akiwa na pointi 18. Namba 2 inashikiliwa na Simba ambaye amecheza mechi 6 akiwa na goal difference ya magoli 11, pia naye akuwa na pointi 18. Ikumbukwe Simba hajapoteza mchezo hata mmoja na ana mchezo mmoja mkononi. Nafasi ya tatu inaenda kwa Azam akiwa amecheza mechi 7 akiwa na goal difference ya goli 5 pointi 13. KMC wenyewe wanashika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 7 akiwa na goal difference ya negative 2 akiwa na pointi 12. JKT wenyewe wanashika nafasi ya 5 akiwa na pointi 11. Dodoma Jiji wenyewe wanashika nafasi ya 6 wakiwa na pointi 9. Tabora United wanashika nafasi ya 7 wakiwa na pointi 9. Mashujaa FC wakiwa nafasi ya 8 wana game moja mkononi na wana pointi 8. Kagera Sugar wenyewe wanashika nafasi ya 9 wakiwa na pointi 8, huku Singida Big Stars wakiwa nafasi ya 10 na pointi zao 8. Ihefu wenyewe wanashika nafasi ya 11 wakiwa na pointi 7. Namungo FC wanashika nafasi ya 12 wakiwa na pointi 6, huku Coastal Union wenyewe wakiwa nafasi ya 13 wakiwa na pointi 6. Tanzania Prison nafasi ya 14 wakiwa na pointi 6. Mtibwa Sugar wakishika nafasi ya 15 na pointi 5, huku Mkia ukishikwa na Geita Gold wenyewe nafasi ya 16 wakiwa na pointi 5. Huo ndo msimamo wa ligi mpaka leo tarehe 29 mwezi wa 10 2023. Asante kwa kutazama whizzem TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini.